Wathesalonike, barua za Paulo za Wathesalonike 1 na mstari ni wa 3. Second Thessalonians chapter 1 and verses 3.
Athesalonike wa kerĩ 1 twambĩrĩria 3. Nĩ twagĩrĩire nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wanyu, ariũ a Ithe witũ, o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkagwo, nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩtĩkio wanyu wongererekete mũno, naguo wendani ũkaingĩha, ũrĩa mũtũire mwendanaga naguo o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ.
Thank you. Ehe, thiĩ na mbere hanini.
Na tondũ ũcio nĩ kwĩraha twĩrahaga nĩ ũndũ wanyu thĩinĩ wa makanitha ma Ngai, tũkĩganaga ũrĩa mũkiragĩrĩria mũgaikara mwĩtĩkĩtie mĩnyamaro-inĩ yanyu yothe, o na mathĩna marĩa mũthĩnagio namo. Naguo ũndũ ũcio nĩguo wonanagia wega ũrĩa Ngai atuaga cira na kĩhooto.
Amen. Tukinyie hau Minister Ann. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hilo neno ambalo tumesomewa na Minister Ann, ninataka kuongea juu ya mambo matatu ambayo yameandikwa hapo. Muhimu sana. Mambo matatu muhimu sana ambayo tunafaa kuwa nayo kama kanisa. Na haya mambo matatu ambayo tumesomewa hapo na Minister Ann, ndio Paulo aliwaandikia Wathesalonike kwenye kitabu cha Second Thessalonian ambayo tumesoma chapter 1 and verses 3. Na haya mambo matatu ambayo Paulo aliona kwa Wathesalonike yalimfanya amshukuru Mungu sana kwa sababu ya Wathesalonike. Jambo la kwanza anasema ya kwamba imetupasa kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Imetupasa kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu siku zote, kwa kuwa imani yenu imeongezeka sana. Na Paulo alipokuwa anaongea juu ya imani imeongezeka, kuna imani mara kadhaa. Kuna imani ambayo tunaambiwa ya kwamba tuombe kwa imani. Tunaomba wagonjwa wanapona, hiyo ni type moja ya imani. Lakini hata wokovu ni imani. Kumwamini Yesu Kristo ni Bwana, hiyo ni imani. Na hiyo imani ndiyo Paulo anaongelelea hapa, ya kwamba imani yenu imeongezeka sana. Kwa hivyo, in other word, Paulo endaga kuga kuma mwetikia, kuma rĩrĩa mwetĩkirie Jesu nĩ Mwathani, wĩtĩkio wanyu nĩ wongererekete mũno. Kuma rĩrĩa mwetĩkirie Jesu nĩ Mwathani, nĩ mũkũrĩte mũno. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩguo Paulo arenda kuga. Hivyo ndivyo Paulo anataka kusema ya kwamba tangia wakati mliamini ya kwamba Kristo ni Bwana, imani yenu imeongezeka sana, mumekuwa sana. Unajua mtoto akizaliwa anafaa akizaliwa, na sio akizaliwa, hata akiwa kwenye umbo la mamake, akiwa kwenye tumbo la mamake, anafaa awe akikua, na pia akizaliwa aendelee kukua kuanzia akiwa kwenye tumbo la mamake. Na ndio mama akiwa mzito huwa anaenda sana kwa clinic, na pia akizaa mtoto anapeleka huyo mtoto kwa clinic, huyo mtoto anapelekwa kliniki nyingi, na hizo kliniki ni za nini? Ni za kuangalia vile huyo mtoto anakuwa.
Ni za kuangalia kama huyo mtoto anakuwa vizuri. Nĩ cia kũrora kana mwana ũcio nĩ arakũra wega. Maana vile mtoto anaendelea kunyonyeshwa, vile mtoto anaendelea kupewa chakula akifikisha umri wa kukula chakula, vile mtoto anaendelea kunyonyeshwa na kupewa chakula na kukula, anafaa aonekane mwili wake unakuwa, mwili wake ni urakũra, kilo zake zinaongezeka, kilo ciake nĩ irongerereka, na pia aonekane ya kwamba hata kimawazo anakuwa, nginya meciria nĩ maragimara, ti ũrĩa karĩ. Praise the name of the Lord. Mtoto yeyote akizaliwa anafaa aonekane ya kwamba anaendelea kukua na anakuwa vizuri. Na mtoto ambaye anakuwa vizuri, mambo yote ya huyo mtoto huwa yanabadilika kila siku. Maũndũ ma mwana ũcio kona mothe marathiĩ magĩcenjagia. Ninawaongelesha kwa sababu wengi wetu ni wale ambao tumebarikiwa na watoto, na hayo sio mambo mageni kwenu. Mambo ya mtoto ambaye anakuwa vizuri huwa yanabadilika kila siku. Mwana ũrakũra wega, maũndũ make mothe mathiaga magĩcenjagia o mũthenya o mũthenya. Ugakorerera kuongea kwake kunabadilika, kuongea kunabadilika, hata mwenendo wake unabadilika kila siku. Praise the name of the Lord. Tabia zinabadilika kila siku vile anaendelea kukua. Unaona mbeleni kalikuwa kanaongea kakisitasita, kararagia gagĩtondoiraga, rĩu gatiratondoira, nĩ kuona nĩ kararia wega. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩ karakũra wega. Mwathani aheo goci. Ukona mbere karathiaga gakĩgũaga, karathiaga gakĩgũaga, ndũĩ mwana ambagia na gũkuruma, ĩtiguo? Ambagia na gũkuruma kana gũkurutũka? Eh? Ambagia na kĩ? Eh? Oi, rĩu wadada na nĩ inyuĩ mũtindaga na ciana rĩ, mũtindeithie. Mwana ambagia na gũkuruma kana gũkurutũka? O kambagia na gũkurutũka, gakambambatĩra gakambia gũthiĩ na maru gũkuruma. Praise the name of the Lord. Gagacoka ũkona karokĩra ũguo, kana amuka hivyo, kakijaribu kukanyanga, kanaaguka, gagokĩra gakagwa, gagokĩra gakagwa, kanaamuka kanaaguka. Praise the name of the Lord. Lakini vile kanaendelea kukua, unakuta sasa hakaanguki ovyo ovyo vile kalikuwa kanaaguka anguka. Na ndio hata watoto wa kiroho ni vizuri sana kujua kukaa na watoto wa kiroho. Mtu ambaye hajakomaa sana, mtu ambaye hajaenda sana, hajakuwa sana kwa kiroho. Maana unaweza ona ya kwamba anaenda akianguka, anaenda akianguka. Ni vizuri aamushwe kwa upendo. Mwana wa kiroho endaga gokĩrio na wendo. Praise the name of the Lord. Ti awanda ũigue, no ndirahingũra mũrango atĩ mũkĩrumane. Ti awanda ũigue mwana wa kĩroho akĩrumana. Sio awanda. Praise the name of the Lord. Sio awanda ukute mtoto wa kiroho ako kwa matope. Watoto wa, ni kama vile watoto kuna mtoto katoto niliona kamejipaka mafuta ya kukula, kamejipaka kila mahali, kila mahali, kehakite maguta ma kuria. Ũgĩũka ũguo rĩ, ũrakora kehakite kila mahali maguta. Na inyuĩ mũrerete nĩ mũĩ twana mĩtugo ĩrĩa twaneka. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ mũtiũĩ twana mĩtugo ĩrĩa twaneka. Ũguo nĩ wega, ni vizuri sisi tujue kukaa na wale ambao wako chini kiroho na watu ambao wako chini kiroho. Mimi kuna mtu ambaye ninamshukuru Mungu kwa sababu yake, maana alipookoka, nilipomwombea kuokoka, nilikuwa ninakutwa hapa ninaambiwa ya kwamba ameanguka. Ninawauliza kwa nini, kwa nini ameanguka? Ninaambiwa ya kwamba nilikutana na yeye na nikamuona na haya macho akikunywa sigara. Ninawaambia hao watu wa mama waliniletea hayo maneno, ni sigara anakunywa, hajaanguka, ni thigara aranyua, ndagwĩte. Bwana Yesu asifiwe. Na nilienda na yeye hivyo, nikaenda na yeye mpaka akaacha hizo sigara kabisa. Praise the name of the Lord. Saa hii ni mmoja anasoma kule headquarter, ni mmoja wa supporters wa Archbishop kule headquarter, na amekuwa delivered kabisa. Kwa hivyo kuna mambo mtu anaweza fanya kwa sababu yeye bado ni mchanga, ako chini. Praise the name of the Lord. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Watoto huwa wanafanya mambo mengi, wanaanguka anguka ovyo ovyo wakiamka, lakini ni vizuri tujifundishe kusimama na haki na utakatifu. Mtoto anaenda akianguka akiamka, lakini vile siku na miaka zinaendelea, huyo mtoto anaenda akibadilika. Lakini hata hivyo, kuna Wakristo wanakataa kabisa kukua. Kũrĩ Akristiano maregaga biũ gũkũra. Nĩ aregire biũ, nĩ atuire matua ndagũkũra, ndakauma harĩa arĩ. Praise the name of the Lord. Anakataa kabisa kukua. Unakuta ya kwamba vile alikuwa wakati aliokoka, vile alikuwa habadiliki, ndacenjagia o ũrĩa arĩ akĩhonoka, ndacenjagia. Na wengine unakuta ya kwamba ni nyuma wanarudi, ni chini wanarudi, badala ya wakue nĩ thĩ macokaga, nĩ ta kũhoma. Praise the name of the Lord. Na unajua kukua kiroho ni kitu ambacho unafaa udecide ya kwamba nitajifanyia kazi ili nikue kiroho. Maana kukua kiroho, imani kuongezeka, kama hivyo Paulo anawaambia Wathesalonike ya kwamba imani yenu imeongezeka sana. Sio kitu kinaweza ongezeka automatic. Imani kuongezeka, gukura ti ũndũ wĩkĩkaga automatic. Ũhoro wa gũkũra. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ukisoma in the book of Hebrew chapter 5 and verses 11, Paulo anasema aje, Minister? 5:11, Hebrew 5:11. Anasema aje? Hebrew 5:11. Ahibirania 5 raini ya 11.
Na rĩrĩ, ha ũhoro wake twĩ na maũndũ maingĩ ma kũmwĩra me hinya magĩtarwo, kuona atĩ nĩ aritũ mũkĩigua.
Atĩ ha ũhoro wa Jesu, atĩ twĩna maũndũ maingĩ ma kũmwĩra magĩtaũrwo. Praise the name of the Lord. Ma kũmũtaũrĩra. No akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ mũtuĩkĩte aritũ a kũigua, mmekuwa wazito wa kusikia. Praise the name of the Lord. Endelea, Minister Ann. Verse 12.
12. Nĩ ũndũ-rĩ, O na mwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka arutani rĩu nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa mũikarangĩte.
Ni ũguo. Haya, rũgama ũguo, rũgama ũguo, Minister. Mmeshika vile Paulo amesema ya kwamba wakati ambao mumekaa kwa Yesu, wakati ambao mmekaa kwa wokovu, mnafaa kuwa nini? Mnafaa kuwa walimu. Praise the name of the Lord. Mubatie gukorwo muri arutani, mubatie gukorwo muri arimu, mubatie gukorwo muri ahunjia kuringana na ihinda rĩrĩa mũikarangĩte, kuringana na ihinda rĩrĩa mũikarĩte. Anaendelea kusema nini?
Nĩmũbatairio rĩngĩ nĩ mũndũ wa kũmũrutaga morutani marĩa mahũthũ, marĩa mambagĩrĩria kũrutanwo ma mohoro ma Ngai, mũgagĩkorwo mũrĩ andũ mabataire nĩ kũheo o iria no ti irio nyũmũ.
Asante Minister Ann Kashini. Unaona mtoto vile anaendelea kukua, hata chakula huwa anaenda akibadilishiwa, si ndio? Mtoto huwa anaanza na nini? Huwa anaanza na nini? Eh? Anaanza na nini? Anaanza na maziwa, kunyonyeshwa. Hapewi kitu kingine isipokuwa maziwa. Sasa hako ni katoto, lakini kanaweza enda uone sasa haka kamekataa maziwa peke yake, kamekataa maziwa peke yake. Harĩa gakinyĩte nĩ karega iria itheri, na kwĩ handũ gathiaga ũguo gagakũra ũkona rĩu ona gatirabatara irio na kĩ rĩa nyina, eh? Gakahakĩrwo nginya biribiri, na nĩ kũrĩ tũru mũno tũthambagia, tũmĩthambagia na mata, hagakorwo hena thĩna mũno gũtiga, inakuwa shida sana kuiacha, maana anataka aendelee kunyonya hata kama miaka ya kunyonya, wakati wa kunyonya umeisha, kanataka kaendelee tu kunyonya hata ikipakwa pilipili, eh? Kuna kengine kalipakiwa pilipili sana, kakisafisha mpaka mamake akashoka kupaka pilipili. Sasa kakanyonya siku moja, kakaambia mama, mama haina pilipili. Haina pilipili. Tondũ rĩu kahakĩirwo, kahakĩrwo gagathambia, kahakĩrwo gagathambia. Rĩu gakiona ta ĩbatiĩ gũgĩkorwo na biribiri. Wakati ilikosa kupakwa, akasema mama haina pilipili. Kanasikia ya kwamba kuna kitu hiyo nyonyo imekosa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo inakuaga hata kwa Ukristo. Kuna watu ambao wanataka hata miaka ikienda waendelee kupewa chakula cha watoto. Praise the name of the Lord. Lakini haiwezekani. Vile mtu anakuwa anafaa abadilishiwe hata chakula. Ũrarĩaga kĩmitũ, ũrarĩaga irio cia gũtanukĩrwo, rĩu ndũngĩtanukĩrwo, ndũngĩtanukĩrwo tondũ wĩ mũndũ mũgima. Iria wanatanukĩrwo mũthĩ no wĩtĩkĩre, no wĩtĩkĩre maitũguo agũtanukĩre irio? Ndũngĩtĩkĩra, hauwezi kubali. Hata utaona kama ni kuchezewa. Praise the name of the Lord. Lakini hawa walikuwa wanaandikiwa na Waebrania, waliambiwa ya kwamba mnahitaji mtu aanze kuwapea maziwa, hata kama miaka imeenda sana, mnafaa mtu awapatie maziwa. Mnafaa kuwa mkikula chakula gumu, mnafaa kuwa walimu, lakini kwa sababu mmekataa kukua, tondu nĩ mũregete gũkũra, mũrabatara mũndũ ambĩrĩrie kũmũhe o karia, no ti irio cia ndanuko, ti irio cia ndanuko.
Na mnaona chapter 6 yanasema, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena. Kuna mafundisho ya Kristo ambayo huwa yanaanza, ambayo vile mtu anaenda kimiaka anafaa aondokee. Praise the name of the Lord. Aanze kukula hata nyama, aanze kukula hata mifupa. Praise the name of the Lord. Aanze kukula hata githeri, githeri ya kiroho, nyama za kiroho. Uondokee maziwa, uondokee chakula ambazo ni za mtoto. Kwa hivyo nimesema ya kwamba kuna Wakristo wanakataa kabisa kukua. Kuria Kristo maregaga biũ gũkũra. Maana kukua sio automatic. Hauwezi zaa mtoto umweke hapo bila kumpea chakula alafu ufikiria kwamba atakuwa automatically, hata ataanza kurudi chini. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kukua ni kitu kinafaa kufanyiwa kazi. Gũkũra nĩ ũndũ ũbatiĩ kũrutĩrwo wĩra. Na gũkũra mũndũ erutagĩra wĩra atĩa nĩgetha akũre? Uhakikishe unaenda maushirika, uhakikishe unakuja kanisa, uhakikishe uko na discipline ya kusoma Biblia, uhakikishe uko na discipline ya kuomba, uhakikishe uko na discipline ya kuwasikiliza watu ambao wako na chakula nzuri, arĩa mena irio njega. Maana ikifika ni wakati wa kukula, tunafaa tuwe selective. Wakinya nĩ ihinda rĩa kũrĩa, nĩ tũbatiĩ gũthurania, tũtibatiĩ kũrĩa kĩndũ gĩothe, tunafaa kuwa selective. Maana Biblia inaonyesha in the book of First Peter chapter 2, inaonyesha ya kwamba kuna maziwa ingine inaitwa maziwa ambayo imegoshiwa. Bible yugaga twĩriragĩrie iria rĩa kĩroho o rĩrĩa itheru, rĩrĩa itheru, rĩrĩa rĩtarĩ ithũkie. Kwĩna iria rĩkoragwo ho no nĩ iria ithũkie. Na hivyo ndivyo inakuaga hata kwa mafundisho. Kuna mafundisho unaweza sikiza, lakini ni mafundisho ambayo sio mafundisho mazuri. Mahana iria igandu, na ukikunywa itakuletea shida. Na githĩ ona gũtirĩ irio ikoragwo irĩ ng'andu? Ũngĩnungĩra ũguo ũigue irio nĩ ng'andu rĩ, no ũcirĩe kweli? Ithe ndũkuga ona ndĩ mũhũtu ndigũcirĩa, itigathiĩ kũndehera thĩna wa nda. Ũguo noguo njĩra ũcio mũriganĩtie, tuĩka selective. Mwĩre rĩngĩ na Gĩkũyũ, gwakinya nĩ kũrĩa, geragia gũthurania nĩkĩ ũrarĩa. Gwakinya nĩ kũrĩa, ũkageria gũthurania nĩkĩ ũrarĩa, tondũ no ũrĩe ingĩ, no ũrĩe ingĩ ũimbe nda, no ũrĩe ingĩ ũthebee. Na njĩrĩgĩte kũigua ciana igĩthebea tene. Ndũĩ tene twathebeaga, gũthebea kwarĩ kawaida. Mĩrĩre ĩrĩa twarĩanagia Charles rĩ, gũthebea kwarĩ kawaida. Gwakwa ona ndirĩ ndaigua, ndirĩ ndaigua. Na niĩ anga nĩ ndathebeaga o wiki, nĩ mũrĩanĩrie, tondũ ndatiganaga nacio nĩ gũthira thaburia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpaka zinaniharibikia. Kwa hivyo ikifika ni kukula, be selective, usijiharibu na chakula. Siku hizi wahubiri wamejaa kwa TV, kuna wahubiri wamejaa kwa maredio. Redio nĩ itũraga, nĩ itũraga, wamejaa kwa maredio, lakini ikifika ni kusikiza, be selective. Uwe selective, ni nani unasikiza. Usikule anything, utatuletea shida.
Kikula anything. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Paulo alisema in the book of Philippians chapter 2 and verses 12, akiuga rutagĩrai ũhonokio wanyu wĩra mũgĩtigagĩra na mũkĩinainaga. Ũguo nginya ũhonokio nĩ ũrutagĩrwo wĩra nigetha ũkũre kĩũhonokio, wĩtĩkio ũcio wongerereke wa ũhonokio. Inafaa kufanyiwa kazi. Wokovu unafaa kufanyiwa kazi ili usistagnate mahali pamoja kwa wokovu. Unafaa kujifanyia kazi, ujifanyie kazi. Ukiwa lazy kama vile ambavyo nilikuambia, utakaa mahali pamoja. Utakaa mahali pamoja, utastagnate mahali pamoja kwa wokovu. Kwa hivyo hii imani ya Wathesalonike ambayo Paulo alisema ya kwamba imeongezeka sana, ni kazi ilifanyiwa ili iongezeke. Wĩtĩkio ũcio nĩgetha wongerereke nĩ wĩra warutĩirwo. Na wewe kukua kwako katika imani ili kuongezeke, lazima ukufanyie kazi. Kwa hivyo tumesomewa na Minister Ann in the book of First, Second Corinthians, Thessalonians chapter 1 and verses 3, maneno ambayo Paulo alisema ya kwamba imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa kuwa imani yenu inaongezeka sana. Nĩ tũbatiĩ gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wanyu, tondũ wĩtĩkio wanyu nĩ wongererekete mũno, nĩ wongererekaga mũno. Alafu jambo la pili ambalo Paulo alisema, jambo la pili muhimu ambalo anasema, alitaja, alisema ya kwamba jambo la pili ambalo lilimfanya Paulo amshukuru Mungu kwa sababu ya kanisa la Wathesalonike, alisema ya kwamba upendo wenu mtu na mwingine umekuwa mwingi sana. Wendani wanyu nĩ ũingĩhĩte mũno. Wendani wanyu nĩ ũtuĩkĩte mũingĩ mũno, umezidi. Ya Gĩkũyũ yugire atĩa, Minister Ann? Yugire atĩa ũhoro wa wendani?
Naguo wendani ũkaingĩha ũrĩa mũtũire mwendanaga naguo o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ.
Atĩ wendani wanyu nĩ ũingĩhĩte ũrĩa mũtũire mwendanaga naguo o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakipendana hata huwa wanaongezeka kwa kanisa. Lakini upendo ukiondoka kwa watu, watu huwa wanamalizana kwa kanisa. Watu huwa wanakulana kwa kanisa. Upendo ukiondoka, unakuta kuna mshirika tulikuwa tunaona kwa kanisa, sasa hatumuoni. Na tukifuatilia kuna mshirika alimkula kwa sababu ya upendo kuisha. Hawezi kaa isipokuwa ujisukumie sana. Ni gumu ukae mahali ambapo haupendwi. Praise the name of the Lord. Isipokuwa ujisukumie sana. Lakini mahali ambapo unapendwa unaweza kaa sana. Mahali ambapo unajua ya kwamba ninapendwa. Geithia ũcio mũriganĩtio mwĩre, nyenda tu, mwĩre nyenda tu. Gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo. Mũndũ aiguaga wega aikarĩte handũ aramenya nĩ wendetwo mwena ũyũ, mwena ũyũ ũngĩ nĩ wendetwo, mbere nĩ wendetwo, thutha nĩ wendetwo. We hau no ũtũre ona ũngĩkĩnora ũtakũrĩa. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩmenya wĩ mwende mĩena yothe, wathiũrũrũka na hau ũrehũgũra ũguo ũkona magego ma white, mwena ũyũ ũngĩ ũkona magego, mbere thutha no magego. Praise the name of the Lord. Na ti mohinga. Gũtikwagira mũno Mrs. Minister Mwai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anasema ya kwamba upendo wenu kwa mtu na mwenzake umekuwa mwingi. Ni ũingĩhĩte mũno wendo.
Na kama yale matendo ambayo tumetenda kule kwa Mama Gitonga ndio huwa yanapima upendo. Tuendelee hivyo hivyo. Praise the name of the Lord. Mtu mmoja wetu akiwa na shida, tunaonyesha upendo, tunaonyesha ya kwamba tuna upendo mwingi ili kanisa iongezeke. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa la Wagalatia, unajua Paulo alikuwa anashuka, anafungua makanisa mengi, alikuwa apostle. Kwa hivyo alikuwa anaenda kanisa hili, anaenda kanisa lile, anaenda kanisa lile, na kila kanisa lilikuwa na uzuri wake na lilikuwa na shida zake. Sasa kanisa ambalo alikuwa amefungua kwa Wagalatia halikuwa kama hili la Wathesalonike ambalo anasifu. Kanitha wa Thesalonike ndwahanaga wa Galatia. Wa Galatia warĩ na thĩna, maana kanisa la Wagalatia ndilo aliuliza ya kwamba mmerogwa na nani? Mulianza kwa roho, mumemalizia kwa mwili. Kanisa la Wagalatia halikuwa na upendo. Lilikuwa ni kanisa lakini halikuwa na upendo, na walikuwa wanakulana sana kwa sababu hawakuwa na upendo. Paulo akajaribu kuwahubiria wapendane, akawahubiria wapendane, akawajaribu kuwaambia waache kukulana, hawakuacha mpaka akawaambia nini in the book of Galatians chapter 5 and verses 15. Paulo amerire atia ndagĩka ya mũico? Agalatia 5 raini ya 15. Amerire atia, Minister Ann? Agalatia 5 raini ya 15.